Makubaliano yaliyoingiwa sasa yanalenga kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Dubai. Maeneo ya uwekezaji yatakayopendekezwa ndiyo yatakayoingia mikataba kwa kila eneo, na hivyo masuala ya mfumo wa uwekezaji kwa kutumia sheria za nchi yatazingatiwa, mgawanyo wa mapato utazingatiwa, muda wa uwekezaji utajitokeza na ukomo wa uwekezaji huo utajadiliwa kwa kina na timu za majadiliano. Mheshimiwa Spika, kuhusu umiliki wa bandari, nilihakikishie bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kwamba kupitia sheria ya bandari ya mwaka 2004, Mamlaka ya Bandari Tanzania ndiyo iliyopewa mamlaka na haki ya kumiliki wa maeneo yote ya bandari nchini. Hakuna chombo chochote wala mamlaka ya bandari ambayo ina uwezo wa kutoa umiliki huo kwa kampuni yoyote ile. Mheshimiwa Spika, wakati wote wa utekelezaji wa makubaliano hayo na mikataba itakayoingiwa, vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo ya mradi kama ilivyofanya katika kipindi cha miaka yote 22 ya mkataba na mwekezaji wa awali TITS aliyemaliza mkataba wake mwezi Novemba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kuhusu mapato, ninapenda kuhakikishia Watanzania kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kusimamia masuala ya mapato serikalini kutoka kwa mwekezaji kwa mujibu wa sheria na taratibu za mikataba. Serikali yetu sikivu inawahakikishia Watanzania maoni na ushauri mliotupa, waheshimiwa wabunge, wananchi na wadau ambao mmetushiriki kutoa maoni yenu mbalimbali, nataka niwahakikishie tutayazingatia. Aidha, serikali itahakikisha kuwa mikataba ya utekelezaji itakayoingiwa itazingatia maslahi ya nchi na kuleta manufaa kwa taifa letu. Na kwa msingi huo, nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba ili utofauti wa hatua hizi mbili uweze kuwa wazi kwa wananchi.